Grupu lako la damu ni grupu gani?
Group O.
Oh.
Alafu na kipindi niliona umeposti group O, wenye group O waje. Sasa namna mara nakuona nilikuwa nakufuatilia, sijui mara uko wapi, umesafiri sijui uko Kigoma.
Mm.
Nikasema hapo sasa nimeshachelewa.
Swali la mwisho, ugonjwa huu umekaa nao miaka mingapi ambayo
Yaani nikiangalia ugonjwa baba, huu ugonjwa kwamba nimekaa ni miaka mingi, kwa sababu sielewi.
Mm.
Mimi nilikuwa na mume wangu.
Mm. Mm.
Mume wangu alipata, yani alikufa ghafla.
Mm.
Alipata tatizo la moyo, akaenda pale Ibrahim Maji wakapima, akasema ana tundu ghafla. Sasa ndugu zake ni watu watano, wakasema twende huko Tanga. Hii ni umeamka saa 6, ni mambo ya kishirikina sijui. Basi wakaenda huko. Alipodondoka wamempandisha hiyo milima sijui ya Usambaa. Alipodondoka sasa wakampeleka Bomba kuamka tena. Baada ya hapo, lakini nilienda pale, nienda na mimi huko, walisema tatizo ni moyo. Kwa hiyo sasa walimfanya hivyo kwenda huko. Sasa ndio maana sielewi, maana yeye naamini kwamba sijui akufa ukimwi. Baadaye nimekaa kwa sababu umri wangu pia kipindi hicho ulikuwa ni mdogo sana, nilikuwa hata 30 nafikiri bado sijatimiza hivyo. Kufa mume wangu aliniacha na mtoto mmoja.
Mm.
Baadaye sasa ndo katika kukaa kama miaka 6 ndo nikapata mwanaume mwingine. Yule mwanaume yani tabia zake zilikuwa ni nyingi hivyo, vurugu vurugu.
Mm.
Nikawa yani mpaka nimebeba mimba siko naye, nikajifungulia niko kwangu, nimerudi kule kule kwenye nyumba yangu hapo nikawa nakaa. Kutoka wakati ndio maana nasema sielewi nilipata kwa nani, na wakati naolewa niliolewa, yani simjui hata mwanaume. Kwa hiyo sijajua nani kati ya hawa alinipa huu ugonjwa, alinipa sifahamu. Kwa hiyo huyu mwingine, huyu wa pili, huyu nilishindana naye tabia, wanawake ni wengi mno.
Mm.
Kwa hiyo niliondoka hapo kwake nikiwa pia mjamzito, nikaenda kukaa peke yangu mpaka najifungua. Ndio maana nasemaje, yani mimi katika kwamba nini, alafu mimi nilikuwa na hofu kwamba sasa huyu naye kafa nini? Yani sijielewi, yani ikawa sijielewi. Unaona, nimekuja mimi mwenyewe sasa baada ya kuona tumbo linaniuma, yani najisikia kwenda chooni, yani kama nataka kuharisha sikuharisha hivyo, ikawa hivyo. Mpaka nikashauriwa, kuna mdogo wangu anasema nenda Mnazi Mmoja, si uende tu tukaombe kipimo wanapima. Nikaenda nikakuta ndo ile dawa, wakasema maji hamna, nikaenda hospitali moja huko Vingunguti, nikaenda kupima, wakasema nimeathirika. Ndio maana nasemaje, kati ya hapo mume wangu amefariki, aliniachia mtoto wa miaka 2.5.
Mm.
Baada ya hapo sasa nimekaa kama miaka 6 ndo nikaja kumpata huyu.
Mm.
Unaona, ndio maana sasa nina miaka mingi, labda miaka 9, 10.
Mm.
Ni siku nyingi sana.
Umekunywa kikombe kimoja.
Nimekunywa kikombe kimoja.
Hapa unaishi wapi?
Naishi Pugu. Ndio maana nikwambia Gongo la Mboto, kwa sababu ni mawasiliano yangu nilikuwa nasema tokea Gongo la Mboto ni kweli.
Ah, okay. Kwa hiyo baada ya siku 6 uje. Kwa hiyo nimekusaidia kwa 98% hivi. Kwa hiyo bado 2% tu.
Asante Mungu wangu.
Ungekuwa karibu hapa ungekaa na mimi mkanywa vikombe viwili, ungetoka negative nzuri.
Kwani siwezi kunywa?